Mimi pamoja na wenzangu kutoka ofisi ya mkoa pamoja na baadhi ya wajumbe wa kamati ya usalama mkoa, niko pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ilala pamoja na mkurugenzi wa manispaa ya Ilala na watendaji wao vile vile. Lakini tuko vile vile hapa pamoja na mkandarasi kutoka shirika la nyumba National Housing Corporation, lakini tuna mkandarasi ambaye amepewa kandarasi ya kufunga mitambo. Sasa nimekuwa nikija mara nyingi hapa pamoja na wenzangu kukagua kuona tumefikia wapi, na leo tumefanya ziara kuja kuona ujenzi na mitambo imefika katika hatua gani. Kwa tumekuja kuona majaribio. Tumeona majaribio mawili. Kwanza ni jaribio au test ambapo amechinjwa mbuzi kutoka hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho, lakini vile vile tumependa tuone majaribio ya uchinjaji wa ng'ombe. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo yamejitokeza. Jambo la kwanza, tumebaini pamoja na kwamba mitambo imeshafungwa imekamilika, lakini kuna maeneo yanatakiwa yafanyiwe maboresho kidogo, kwa sababu unaweza kuona inafika inanasa kidogo, inabidi badala ya kwenda kwa mashine yenyewe afanye binadamu, inafanyika manual, lakini inatakiwa ifanyike kwa automatic kwa kutumia mashine yenyewe. Na unaona ni mambo ambayo yanahitaji kufanyika, wanasema adjustment inaweza kufanyika. Lakini pili, kitu ambacho tumekibaini ni kwamba pamoja na kufikia hatua hii ya mitambo kufungwa, bado mafunzo kwa watendaji yanahitajika sana, kwa sababu ukiangalia muda ambao unatakiwa kwa ng'ombe au mbuzi tangu anapochinjwa mpaka anapofikia hatua ya mwisho inatumia muda mrefu sana, na tumebaini kwamba hata hawa wanaofanya kazi wanafanya kwa kubahatisha, wengine wanaofahamu ni wachache sana. Kwa hiyo ili hii machinjio iweze kufanya vizuri, kwa kweli lazima tuhakikishe watu wafanyakazi wamepata mafunzo, kwa sababu hata kama utamaliza machinjio na bado wafanyakazi hawajapata mafunzo, itakuwa haina ile tija inayokusudiwa. Lakini lingine, tutahitaji tu wataalamu wetu watusaidie, kwa sababu tunafahamu kwamba machinjio hii inatumia teknolojia na ndio matarajio yetu, inatumia teknolojia. Si rahisi ikafanya mashine tu peke yake bila kuwa na intervention ya binadamu, lakini lazima tujiridhishe ni kwa kiwango gani kama ndio tulichohitaji yale maeneo. Na nimebaini kunatokea intervention ya binadamu kwa sababu kuna sehemu kwa kuna changamoto kidogo za mashine. Kwa hiyo wafanye assessment, tujiridhishe kwamba ni sawa, watu wetu wapate mafunzo, wajue namna ya kutumia mashine hizi. Kwa hiyo unaona mambo yote hayo kwa kweli ni mambo ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi. Na ukiangalia jengo vile vile kuna baadhi ya maeneo ambayo yameonekana yalikuwa nje ya mkataba wa mwanzo, lakini lazima yakamilike ili mashine iweze kutumika. Kwa hiyo niseme tu kiujumla, mkandarasi consultant, niseme sababu mkurugenzi ni mwenye mradi. Consultant tunaangalia mradi kwa niaba ya mkurugenzi na mkandarasi na tunasaidia na subcontract. Kujaribu mitambo hii na matokeo yake hayajaniridhisha. Na kama sijaridhika, basi na wananchi nao hawajaridhika, sababu sisi tuko hapa kwa niaba ya wananchi wetu. Tunachelewa kutoa huduma kwa wananchi. Sababu kubwa ya kuwa na machinjio hii, kwanza ni kuhakikisha wananchi wanapata nyama ambayo iko salama, imekaguliwa vizuri, imechinjwa vizuri, haina maradhi na imekatwa, kwa sababu unajua hata hii nyama inayokatwa kwa mashoka kwenye magogo vile vile yanahatarisha usalama wa walaji. Lakini la pili ilikuwa ni kuhakikisha tunawezesha manispaa ipate uwezo wa kuuza nyama nzuri katika masoko ya ndani na masoko ya nje. Na kwa kufanya hivyo Wananchi wetu ambao ni wafugaji watapata masoko nje ya nchi na nchi itapata fedha za kigeni. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa ujumla, mna kazi kubwa ya kufanya. Mashine zimewekwa hapa, zimefungwa. Mkandarasi wa mashine yuko wapi? Anayefunga mashine.